Chato tumekukumbuka, Chato tunakuombea, Chato inakupenda. Watanzania wote tunaona na wenyewe wanakupenda. Piga kazi mzee, piga kazi. Nchi umeivalisha nguo, piga kazi mzee. Tulikuwa wavivu, sasa hivi tunapambana. Uvivu tumeachaacha. Sasa tupambane, tunyooshe tu ulivyoendelea kutunyoosha. Mzee, tumenyooka, tupeleke, tuvushe. 2020 nani hatoi kura? Sio kampeni mzee, lakini kura zote zipo. Hizi zote ni kura zako 20 20, sisi tumeshajiandikisha. Vipepeo tunavyo vya kukatia. Sasa anayekuja na si Mungu, naomba nikuombee kwanza mzee. Naomba tuombe. Jamani tutulie tuombe. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ulipendekeza mamlaka ya hapa duniani yawepo. Ulipendeza siku hii ili tukutane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lilivyokupendeza, lilivyokuwa jema kwako la kumteua bwana huyu kutuongoza sisi. Endelea kumjenga, muongezee hekima, busara na maarifa. Zile ndoto alizonazo za kuifikisha Tanzania kuwa na nchi yenye neema zifanikiwe. Tunaamini sisi tupo bega kwa bega na yeye kwa maombi, kwa kazi na kwa maendeleo. Tunaomba yote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Baba, piga kazi.
Lakini kwa hapa Chato palikuwa na tatizo moja, tulileta fedha hapa zaidi ya shilingi milioni 1000. Hizi fedha zimekaa kabla hazijatumika. Zilikuwa ni kwa ajili ya kufanya expansion na kujenga majengo mengi zaidi, OPD na mengine mengi. Ninasikia palikuwa na mabishano pale kwenye halmashauri, wala hilo sio kosa la madaktari, ni kwenye halmashauri yetu ya Chato walishindwa kuamua. Wakapanga OPD wakati fulani ijengwe kwa shilingi milioni 500, wakati milioni 500 huwa zinajenga kituo cha afya ambazo huwa ni nyumba 6 pamoja na OPD ndani. Wao wakataka jengo moja lichukue karibu milioni 500. Wakaambiwa hii bei iko juu sana. Wakapunguza wakaweka milioni 300 na kitu, bado ilikuwa ni juu. Ndipo nilipopata hizi habari nikamweleza waziri wa TAMISEMI ashughulikie. Sasa inawezekana mkurugenzi wa halmashauri hayupo hapa, lakini hela ya Watanzania huwa hailiwi, ataliwa yeye. Kwa hiyo ile milioni 1000 ianze kutumika kujenga majengo ili kupunguza msongamano wa wananchi hawa. Imeletwa hapa milioni 1000 ambayo ingeweza kutosha kujenga vituo vya afya viwili, na tungeongeza milioni 500 nyingine ilikuwa inatosha kujenga hospitali ya wilaya nyingine, kwa sababu hospitali ya wilaya inajengwa kwa milioni 1500. Sasa nina uhakika watendaji wa halmashauri ya Chato, mkurugenzi na watendaji wake na DC alisimamia hili, lakini wale mainjinia wa TAMISEMI nao walisimamia hili. Nitafuatilia kabla sijaondoka hapa, nataka nije niyaone hayo majengo yameshaanza kujengwa. Otherwise kama majengo hayapo na wao hawapo.